Kuweza kupiga simu, kuweza kutoa rambirambi zako kwa familia, ndugu jamaa pia wa msanii huyu kutoka Matunda, ambapo kiukweli aliwakilisha eneo ambalo anatoka kwa vizuri sana kupitia kwenye sanaa. Ameshinda tuzo nyingi sana, aliweza kupata support kubwa sana ya jamaa ambaye ndio alimtoa huko vijijini. Namzungumzia Sadat Muindi ambaye niko naye kwenye line ya simu. Hello bwana Sadat.
Hello, mambo namna gani Mtuba?
Nashukuru mimi niko mzima kabisa, Mungu anasaidia.
Naam.
Alright, kwanza pole kwa msiba.
Asante sana. Tumeshapoa.
Okay, labda kwanza tutangulie kuweza kuuliza kuhusiana na uhusiano wako wewe na marehemu.
Papa Dennis ni mtu nimemjua kuanzia akiwa mdogo, tunatoka area moja. Najua familia yao, najua mamao, mamake alikuwa rafiki ya mamangu, lakini hao walikuwa wadogo sana, mimi nilikuwa mtu mzima kidogo wakati huo. So ni kama familia tu kutoka nyumbani.
Okay, so uliamuaje kusema kwamba utamsaidia na kuweza kumtoa nyumbani mpaka kumleta Nairobi kama msanii?
Nilikuwa ni wakati tulianzisha Maliza Umaskini, tulienda kule mashinani ambaye ni kwetu juu, charity begins at home. So nikafanya ile audition, alikuwa kati ya wasanii 7 ambayo tulichagua wakati huo. Yeah.
Na katika kufanya kazi naye chini ya Maliza Umaskini, vipo vitu vingi sana ambavyo umefanikiwa kumfanyia ama kumpatia support. Unaweza labda kuvitaja ama kuvizungumzia?
Papa Dennis amekuwa kijana mzuri sana. Kumbuka contract yake na Maliza Umaskini official imeanza 2013. Lakini kabla hapo alikuwa kwenye ile group ya watu 7 ambaye ni non official, ilikuwa tu ni kama ile kuwaleta wajue mji waanze kurecord, lakini sasa ile rasmi ilianza 2013. Unaona mpaka 2019 ambapo imeisha mwezi wa 3, hiyo ni miaka 5. Kwa hivyo tumefanya kazi, ni mpole, anasikiza ukimwambia, ndio imekuwa rahisi kufanya naye kazi. Ni kijana mzuri sana, hivyo ndio nitasema.
Mara ya mwisho wewe kuweza kuwasiliana naye, kuongea naye ilikuwa ni lini?
Siku 3 ambazo zimepita.
Aha, alikupigia akisema nini?
Huwa tunaongea tu, huwa tunapigiana, tunaongea pamoja, ananiambia kuhusu kazi zake anatarajia kufanya, namtia moyo. Unakuta audio nyingi ambazo anazo ni zile alifanya akiwa Maliza Umaskini. So mimi mwambie ataenda kwa producer fulani, nampa namba, ata master huyu, ata master vizuri. Nilikuwa nimempa mpaka namba za Ulaya, anaweza akatuma wamfanyie ile mastering ndio ikue quality endelee kama ile ya zamani. Kwa hivyo tumeongea juzi na alikuwa tu mchangamufu, nitasema hivyo, alikuwa anaongea vizuri, tukacheka. Yeah, na kuna mambo mengine mimi na yeye tofauti, yeah, tukaongea tukamwambia fulani fulani tutakutana tufanye hivi. Yeah.
Okay. Alikuwa Maliza Umaskini, sababu ambazo zilipelekea kutoka kwenye Maliza Umaskini ilikuwa nini hasa?
Hakutoka tu, ni contract iliisha, na unajua Maliza Umaskini ni inachukua watu wadogo na kujenga, unakuwa mkubwa, unaenda unafanya kazi yako. So ni kati ile tu safari ya kawaida. Contract iliisha March, baada ya miaka 5, tukaketi chini tukaona amekuwa mkubwa, awache. Unajua kijana mkubwa na waachie wale wadogo space. Ni kama wewe ukue kwa boma, umekuwa mkubwa, unaenda unajenga kando, vijana wengine wanapata nafasi pia.
Ndio.
Yeah.
Okay. Je, alikuwa katika hali ya changamoto zozote the last time ukimshuhudia? Je, alikuwa labda na stress ama fadhaa ama changamoto yote? Ashai kwambia kwamba ana shida yote anapitia, labda umsaidie?
Huwa tunaongea, tunasaidiana kwa vitu 1 2 3 za kawaida tu, ni vitu za kawaida, kitu ya mwanadamu ya kawaida. Kwa hivyo sijaona kitu ambaye ni alarming.
Aha, kwa hivyo hukupata kuona kama ana anything ambayo ni serious?
Ni mambo tu ya kawaida, unajua, ya nataka hiki kitu kama nimekwama hapa, ni push na push tu, ni hivyo, ni kawaida.
Okay.
Na ukumbuke tumefanya naye kazi muda mrefu sana, ya. So yeah, tumekuwa tukisaidiana kwa mambo mengi sana.
Katika hii issue ya kifo chake imefanya watu wengi wakashtuka sana, na wewe ni mtu wake wa karibu sana. Ulipata hii habari kwa njia gani?
Naam. Nilipata habari kwa simu, nilikuwa na nyuki jana usiku kama saa 4, mwendo wa saa 4. So nikapata simu nikaambiwa, Papa ametuacha. Na nilikuwa nimeambia na mwenye studio ya Nairobi Record. Yeah, Papa ametuacha, ni mambo imefanyika, amedondoka kwenye building. Yeye pia alikuwa ameitwa huko, amedondoka kwenye building na ameaga tayari. So yeah, hivyo tu.
Wow. Baada ya hapo labda ulichukua hatua gani?
Obviously lazima ningemobilize marafiki wetu kwa sababu niko mbali, wakafika pale kama Daddy Owen na wengine. Daddy Owen ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufika na akaangalia akaconfirm ni kweli. Na obviously hiyo mtu kudondoka kwenye building unajua ni police case. Kwa hivyo lazima wangeita polisi waanze uchunguzi wao na kazi yao ambao walianza jana. Tunangojea matokeo ya investigation ya polisi.
Okay, kwa mtazamo wako alijirusha ama alirushwa?
Ndio ni vigumu kusema, ndio maana tunasema tuwezi fanya kazi ya polisi. Unajua Papa Dennis na familia yake na watu wake. Sitaki kusema kitu kwa maoni alafu baadaye ionekane sivyo. Wacha tutungoje official expert wafanye kazi yao, wakishatoa matokeo tutaweza kucomment.
Alright. Neno lako labda la mwisho kwa mashabiki wa Papa Dennis na familia yao?
Tumepoteza kijana ambaye ni mchanga sana, nasikitika sana. Na naomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Asante sana Sadat.
Thank you very much.
Alright. Huyo ni Sadat Mwindi, jamaa ambaye aliplay role kubwa sana katika kuweza kumtoa msanii Papa Dennis kutoka kwao vijijini hadi hapa Nairobi, akamsupport kama msanii kupitia Maliza Umaskini. Ameweza kutoa kauli yake na najua kwamba yako mengi ya kuweza kuyabaini na tutakuwa tunajaribu kuweza kuyazingatia ama kuyaangazia, ila cha msingi stand by. Ibaki Story ni kazi ambayo aliwahi kuifanya msanii Papa Dennis.